Rozi, Mungu aliniambia nikupigisha magoti pale.
Sawa baba.
Nenda kapige magoti ili hiyo kitu iondoke. Kwanza. Waje. Waje. Haya, mtoke. Wewe mtoke unayemfunga. Mtoke. Mtoke. Haya, mtoke. Wewe unayemfunga. Mtoke. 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 Kimbia, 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 kimbia. Kimbia. Wote. Aende wapi? Atoke aende wapi? Nani? Ndio.
Anaondoka.
Aende wapi?
Utake usitake.
Nafuta nguvu zenu za kichawi. Pigie Yesu makofi zaidi. Pigie Yesu makofi zaidi. Haleluya. Sema niko tayari kupokea baraka.
Niko tayari kupokea baraka.
Sema niko tayari.
Niko tayari.
Sema niko tayari. Sema niko tayari.
Niko tayari.
Sema niko tayari. Sema niko tayari. Sema nakanyaga kila roho ya kuasi, kila roho. Taondoka wewe jamaa.
Ongeza tena makofi kwa Baba. Ongeza tena makofi yako.
Kwa nini wachawi wanataka kutoe? Kuna kitu wanataka kufanyia. Ukishakuwa kwenye jicho la Mungu huwezi kuzurika. Ni kama alivyosema Musa, Mungu anaongea naye live. Ana sasa yule ningemwambia, nisingemwambia piga magoti pale. Tayari wachawi wanataka kumtoa, ndio maana ukimwambia hebu sogeza kiti, siendi. Sasa ni akili yake.
Hebu ongeza makofi Baba akitufungua zaidi.
Si akili yake. Anataka adui huyo apate laana. Na ndio maana watumishi wa Mungu tunapambana kuwarejesha watu wanayepotea na wanayerudi nyuma. Tunapambana kuwavuta, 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 sio kuwasogeza pale.
Shangwe zaidi.
Kuwavuta.
Ongeza shangwe. Ongeza tena shangwe. Baba anatufungua zaidi. Mwenye masikio na azidi kusikia.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Askofu ameshafundisha, mimi napitia tu kusaisha yale mafundisho yake, yani kutia uzito zaidi baba, ili muendelee kusimama. Mtumishi wa Mungu alifundisha roho ya kuasi na roho ya ubishi. Kisha kuwa na roho ya uasi, lazima unakuwa na roho ya ubishi, unabishana na nabii, unaonekana yani unajiona wewe ndio unajua. Mheshimiwa alishafundisha hiyo, askofu alifundisha hiyo. Yaani unajifananisha na nabii. Kama unajifananisha na nabii, wewe ulikuwa wapi hujaenda kuanza ili nabii aje uje mkalishe nabii chini, wewe ndio uwe juu. Ka. Wewe uwe juu.
Hebu chapa makofi na vigelegele Baba anapotufungua zaidi.
Yaani mimi niwe juu ya baba yangu wa kiroho. Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Yaani mimi nikienda kwenye kanisa babangu ndio nabishana naye, alafu nataka anisikilize mimi. Niwe juu. Nina uwezo gani wa kufanya hivyo? Hizo roho za kuasi zinasumbua sana watu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana, kama unataka kubarikiwa, ondoa roho ya uasi kwenye maisha yako. Familia yako itabarikiwa, watoto wako, mke wako, mume wako, kila kitu kitaenda sawa kwenye nyumba yako. Ninyi ni wana wa Mungu.
Chapa makofi na vigelegele zaidi. Ongeza sifa kwa Baba.
Kulikuwa na wengine, watu wengine sasa wanateseka. Juzi tulizikazika watu hapo kwa sababu wanafuatana na watu waasi. Wale watu wanaofuatana wanakufa, wale waasi wanabaki ili waje watoe ushuhuda. Wanabaki watoe ushuhuda. Na unafikiri mtu ambaye nimempa mafuta na kufa haraka, wewe ndio unakufa unayemfuata, kwa sababu askofu anakuambia yeye ni raia. Si raia, wewe ni raia. Naomba.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14.
Ndio.
Siwaandikii hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao.
Ndio. Kama watoto ni wapendaye. Hata askofu alikufundisha anakupenda, ni mtoto, anakuonya katika ulimwengu wa kiroho ili upate baraka. Na tunatamani ufike mahali ambapo na sisi tulikuwepo. Hii amani nilionayo na wewe utembee nayo, furaha ulionayo na uwe nayo, watoto wako waendelee, kila kitu kiendelee. Anawaonya. Paulo ndiye anazungumza hayo. Leo Paulo hayuko, ni Nabii Ernest yuko anakuonya, askofu yuko anakuonya. Pigie Yesu makofi zaidi. Haitoshi tu nikija nikamwaga upako. Nikimwaga upako kweli utapona, lakini utahifadhije muujiza uponyaji? Lazima ufundishwe utahifadhije muujiza wa nini? Uponyaji. Unakuja hapo unaniambia ndugu yangu anaumwa, sijui yuko Mwanza, nanyosha tu mkono hivi, Mwanza anapona. Heshimu huyo Mungu anayefanya ndani yenu jamani.
Ongeza makofi na shangwe kwa Bwana. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa baba yetu.
Nitarudia tena kwa ajili ya malengo, nitarudia mwenyewe tena. Siwaandikii hayo ili kuhatarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendayo. Ina maana mtu anapokuonya kwamba wacha mabaya, anakupenda. Akikuacha kwenye mabaya hakupendi.
Amen.
Akikuacha usote hakupendi. Akiona shetani amekukamata akakwambia mwanangu njoo nikutubishe kwa sababu umeshavamiwa, anakupenda yule baba wa kiroho, kwa sababu ninyi ni watoto mliozaliwa katika Injili.
Ongeza shangwe. Shangilia kwa Bwana zaidi.
Naamini siku ya leo ukishika haya mafundisho yote, kuna badiliko kwenye maisha yako, kuna badiliko kwenye nyumba yako, kuna badiliko kwenye uchumi. Hauwezi kubadilika kwa uchumi kama maisha ya kiroho yako vibaya. Naomba tafadhali, naomba unisikilize. Maisha ya kiroho ikiwa vizuri, maisha ya kiroho ikiwa vizuri, biashara yako itakuwa nzuri, nyumba yako itakuwa nzuri, mapato yatakuwa mazuri, na utapanda katika ulimwengu wa kiroho mapato yako.
Chapa makofi na vigelegele kwa Baba zaidi na zaidi na zaidi kwa kufunguliwa.
Anawaonya. Nani leo anakuonya? Paulo hayupo. Nabii wako yupo anakuonya. Roho mauti iliyokaa kwa huyu baba mtumishi wa Mungu hautasimama tena. Roho mauti kimbia. Roho mauti kimbia.